Kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TANESCO. Leo tuko hapa katika eneo la Chalinze ambapo tuna substation kubwa kabisa ya kupokea na kupooza umeme na kuusambaza pia kwenda kwenye maeneo mengine ya nchi yetu. Na tupo hapa kwa sababu tunaanza utekelezaji sasa rasmi wa mradi, ujenzi wa mradi wa laini kubwa ya umeme ya msongo wa kilovolti 400 ambayo itabeba umeme kutoka hapa Chalinze kwenda Dodoma. Lakini kama mnavyofahamu, kabla hatujaanza ujenzi wa laini hiyo ninayoisema, tayari tumekamilisha laini nyingine ya kilomita 160 ya msongo wa kilovolti 400 nayo, na hii inatoka kwenye bwawa letu la Julius Nyerere. Sababu kama tunaongelea kusafirisha umeme, maana yake huwezi kusafirisha ambacho hujazalisha. Sasa uzalishaji uko kule Julius Nyerere, lakini miundombinu ya kutoa ule umeme Julius Nyerere mpaka hapa tayari ipo, na hivi tunavyoongea hapa umeme wa Julius Nyerere umeshafika hapa Chalinze, na ushuhuda wa hilo ni kuona kwamba mgao sasa haupo. Na kwa maana hiyo serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka fedha tena kusema kwamba sasa na tujenge laini kubwa kabisa ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba umeme wote unaotoka Julius Nyerere ikausafirisha mpaka Dodoma. Kule Dodoma utakutana na umeme wa gridi nyingine ya kwetu ambayo yuko pale Zuzu substation. Na umeme huu ukishafika Zuzu substation, maana yake unaweza sasa ukaonekana maeneo yote ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa maana hiyo sasa ukaweza kutumika na Watanzania. Kwa ukubwa wake, hizi line sasa ambazo zinabeba umeme sasa haziwezi kuubeba ule umeme wote. Hizi line zilizopo kwa sasa zinaweza zikabeba mpaka megawati 850. Kule tuna 2115. Kwa hiyo unaona kwamba kuna ziada kubwa inabaki. Sasa kitakachotusaidia sasa kubeba ile ziada inayobaki ni hii line tunayosimama hapa leo kusema kwamba ujenzi wake unaanza rasmi. Lakini kama nilivyosema mwanzo, nishukuru serikali. Mradi huu ni mkubwa, una urefu wa kilomita 345 na gharama yake ni kubwa zaidi ya shilingi bilioni 510 za Kitanzania. Ni uthibitisho wa dhahiri wa namna ambavyo serikali yetu ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inavyolipa kipaumbele swala zima la nishati ya umeme kwa wananchi wake. Sasa baada ya kusema hivyo, mimi ni washukuru, lakini na imani kwamba tunaungana pamoja kwenye session iliyobaki ya kuhitimisha swala hili la kumkabidhi mkandarasi mradi ili kazi ya ujenzi sasa iweze kuanza rasmi.
Kikubwa zaidi kilichotuleta sisi ni kwamba shirika letu la TANESCO au kwa maana ya serikali kwa ujumla, tuna lengo kubwa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata umeme. Na katika kupata umeme zipo njia kama tatu. Lazima tuuzalishe, lakini tuusafirishe, lakini pia tuusambaze kwa maana ya kudistribute. Kwa hiyo kwa sasa lile jukumu la kuzalisha kwa maana ya generation limekwenda vizuri. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba sasa kwenye ukishazalisha sasa ili ulete usafirishe ule umeme, ndicho kitu ambacho tunakiangalia kwa ajili ya kuhakikisha sasa umeme unasafirishwa kwa kutoka kituo kikubwa hiki kwa ajili ya kuelekea kanda ya kaskazini, kuelekea pwani, lakini pia na kwenda kwenye kituo chetu cha Dodoma. Kwa hiyo kwa leo tumekuja kwa ajili ya kumkabidhi mkandarasi kazi ya kuanza transmission line au line ya kusafirisha umeme ya kuanzia Chalinze kwenda Dodoma. Kwa hiyo management mtusaidie kusimamia kuhakikisha kwamba mnafanya ile monitoring and evaluation, kila kitu kiende sawa, ubora uzingatiwe, na kuhakikisha kwamba pia kama mkandarasi akionekana kwamba kuna vitu haendi sawa, tunawahi kutoa alarm Ili wakati mwingine hatua zichukuliwe na tahadhari zichukuliwe mapema. Lakini sisi tunachohakikisha ni kwamba tutekeleze huu mradi ndani ya miezi 22.
Actually, we have already be ready to start that construction. Actually, my designing team has already been started for the mobilization. We have already visited that is the route and also that anchor point. Just like the Chalinze substation. I remember before the 1 year ago, I visited here. It was under construction, but today it's almost finished and already been energized. So as the TBAs, we are going to still make the commitment to finish this is transmission line from Chalinze up to the Dodoma. By that is good quality, also by the good progress. Thank you very much.